Bismillahirrahmanirrahim. Leo baada salati dhuhuri siku ya Jumanne ambayo ni saa sawa na tarehe 4 mwezi Agosti au tarehe 3, tarehe 4 mwezi Agosti ambao ni saa sawa na Dhulhijja mwezi ngapi? 14, tarehe 4 mwezi 14. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayidina Muhammadin salatan tukhrijni biha binuril fahmi wa tukrimni binuril fahmi wa tuli mashkalata ufhim innaka ta'ala wala na'lam wa anta al-alamul ghuyub. Nawaitu ta'luma wa ta'limi wa tadhakura wa tadhkiri wa nafal intifa wa fawd amri ila Allah in Allaha basirun bil ibad. Allahumma natawasal barakati nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in wa natawasal barakati maladhina wa qudwatina al-allama al-Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub nafa'ana Allahu bihi amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun, hii ni faslu. Wa alaika, jilazimishe idha sallaita, pindi ukiswali, khalfa imami, nyuma ya imamu, jilazimishe antusina almutaba'ata lahu, ufanye vizuri kumfuata. Wa alaika, najilazimishe idha sallaita, pindi ukiswali, khalfa imami, nyuma ya imamu, antusina almutaba'ata lahu, ufanye vizuri kumfuata yeye imamu. Fa ina ma ju'ila alimamu, kasi vinginevyo amefanywa imamu, liyutamma bi, ili afuatwe. Fa ina ma ju'ila alimam, kasi vinginevyo amefanywa kuwa kuna imamu, liyutamma bi, ili afuatwe. Wahadhari, ogopa, antukarinahu fi shay'in min af'ali salati. Wahadhari, na pia uogope, antukarinahu, kukutana yeye imamu, fi shay'in, katika kitu chochote, min af'ali salati, miongoni mwa vitendo vya swala, sio vizuri. Wahadhari, ogopa, antukarinahu, kukutana imamu, fi shay'in, katika kitu chochote, min af'ali salati, miongoni mwa vitendo vya swala. Fadhilan, achilia mbali, min antukaddima alaihi, kumtangulia ni mbaya zaidi. Fadhilan, achilia mbali au zaidi, min antukaddima alaihi, kumtangulia ni vibaya zaidi. Walladhi yambaghi, na lile ambalo linatakikana, antajala af'alaka, ni kuvifanya vitendo vyako vyote, fi swalatika, tabiata li af'alihi, ni vyenye kufuata vitendo vya imamu, bil ithri, kwa nyuma. Waladhi yambaghi, na lile ambalo linatakikana, antajala, ni kufanya af'alaka, vitendo vyako vyote wewe, fi swalatika, katika swala yako, kuvifanya ni tabiata, ni vyenye kufuata, li af'alihi, kufuata vitendo vyake imamu, bil ithri, kwa nyuma. Wakad kala alayhi salatu wasalam, amesema Mtume, shuke juu yake rehma na amani, alladhi yakhfadhu wa yarfa'u, yule ambaye yakhfadhu, anainama, wa yarfa'u, na ananyanyuka, kabla al-imam, inama, kasimenginevyo, nasiyatuhu, utosi wake, biadi shaitani, umekamatwa mkononi kwa shaitani. Wakala alayhi salatu wasalam, alladhi yakhfadhu, yule ambaye anainama, wa yarfa'u, na ananyanyuka, kabla al-imami, kabla ya imamu, inama nasiyatuhu, kasi vinginevyo utosi wake, biadi shaitan, uko mkononi mwa shaitani. Wa alaika bilmubadarati ila swafi alawwal, najilazimishe bilmubadarati, kufanya haraka, ila swafi alawwal, kwenda kwenye safu ya kwanza. Wa alaika, najilazimishe bilmubadarati, kufanya haraka, kuvumburuka, ila swafi alawwal, kuiendea safu ya kwanza. Walmuzamahata alayhi, na kusongamana, kuisongamania safu ya kwanza, min ghairi idhai, pasi na kuudhi wengine. Min ghairi idhai, pasi na kuwaudhi watu wengine. Wahadhari, ogopa, antataakhara anhu, ukachelewa ukaikosa safu ya kwanza. Wahadhari, naogopa, antataakhara, ukachelea, anhu, ukaikosa safu ya kwanza. Ma imkani takadumi alayhi, pamoja na kuweza kuitangulia ukaipata. Ma imkani takadumi alayhi, pamoja na kuweza kutangulia kuifuata. Waqad kala salatu wasalam, la zalu qaumun, hawaachi kwa watu, Yataakharuna, wanachelewa, ani swafi alawwal, wanachelewa na swafu ya kwanza, hata yuakhirahumullahu, mpaka atawachelewesha na wao Mwenyezi Mungu, ai an fadlihi wa rahmatihi, atawachelewesha Mwenyezi Mungu kuikosa fadhili yake na rehema zake, kuzikosa fadhili zake na rehema zake. Wakala alayhi salatu wassalam, la zalu qaumun, hawaachi kuwa watu, yataakharuna, wanachelea, ai aniswafil awwal, wanachelea kuikosa safu ya kwanza, hata yuakhirahumullahu, mpaka atawachelewesha naye Mwenyezi Mungu, ai amfadhilihi, atawachelewesha Mwenyezi Mungu na fadhili zake, wa rahmatihi, na rehema zake. Wakale salatu wasalam, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala safil muqaddimi, aka Mwenyezi Mungu na malaika zake, yusalluna, wanamtakia rehema na maghfira, wanaitakia rehema na maghfira, ala safil muqaddimi, juu ya safu ya mbele. Sawa. Wakad kala alayhi salatu wasalam, inna Allaha wa malaikatahu, aka Mwenyezi Mungu na malaika zake, yusalluna, wanawatakia rehema na maghfira, ala safil muqaddim, kuitakia swafu ya mbele. Wakana salawatu alayhi wasalamuhu, na alikuwa salawatullahi, rehema za Mwenyezi Mungu zimshukie, wasalamuhu, na amani yake, yastaghfiru, anaitakia maghfira, liswafi alawwal, anaitakia maghfira safu ya kwanza, thalathan, mara tatu. Wakana salawatullahi alayhi, na alikuwa mtume salawatullah, rehema za Mwenyezi Mungu zimshukie, wasalamu, na amani yake, yastaghfiru, anaitakia maghfira, liswafi alawwal, safu ya kwanza, thalathan, mara tatu. Walithani, anaitakia maghfira safu ya pili, maratan, mara moja. Wa alaika, jilazimishe wewe, birasi sufufi, kuzipachanisha, kuzigandanisha swafu, wataswiyatiha, na kuzilinganisha sawa. Wa alaika birasi sufufi, jilazimishe nawe kuzipachanisha we imamu swafu, watasfiyatiha, na kuzilinganisha sawa. Fa in kunta imama, pindi ikiwa ni imamu fanya hivyo. Kana al-amru bidhalika, fa in kunta imama, pindi ikiwa wewe ni imamu, kana al-amru bidhalika minka akidu, liwe jambo mela vizuri, bidhalika, kuamrisha hilo, minka, linatokana kutokana wewe, ni akidu, ni kwenye kukokotezwa. Wa in kunta imama, na pindi ikiwa ni imamu, kana al-amru bidhalika, iwe kuamrisha hilo, minka, kutokana na wewe imamu, akidu, ni kwenye kukokotezwa mno. Wa hadha amru muhimu fi shari, na hili ni jambo muhimu sana katika sheria. Wa hadha amru muhimu fi shari, na hili ni jambo muhimu mno katika sheria. Wa aktharu nnas, na wingi wa watu, ghafiluna anhu, ni wenye kuafilika na jambo hili. Muda ni imamu akikimia swala kashika Suratul Bakara enda nayo tu arindima moja kwa moja. Wa aktharu nasi ghafiluna anhu. Wakad kana Rasulullah, na alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, yaharusu ala dhalika, akipupia juu ya hilo, yaharusu, akipupia mno, ala dhalika, wayatawalla filahu, na anatawalia kitendo cha kulinganisha swafu, binafsihi, kwa nafsi yake. Wakad kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na hakika alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, yaharusu, anapupia, ala dhalika, juu ya hilo, wayatawalla filahu, na anatawalia kitendo chake, binafsi, kwa nafsi yake. Wayakulu la tusawu sufufakum, linganisheni sawa, linganisheni sawa safu zenu. Au la yukhalifana Allahu baina kulubikum, au atatofautisha Mwenyezi Mungu kati ya nyoyo zenu. Wayakulu, anasema la tusawu sufufakum, linganisheni sawa, linganisheni sawa safu zenu. Au la yukhalifana Allahu, au atatofautisha Mwenyezi Mungu baina kulubikum, kati ya nyoyo zenu. Wayamuru bisaddi lfurji, na anaamrisha kuzibwa mianya. Wayamuru, na anaamrisha bisaddi lfurji, kuzibwa mianya. Wayamu, na anaamrisha bisaddi lfurji, kuzibwa mianya. Wayakul, na anasema walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu inapatikana kwa uwezo wangu, inni la ara shaitan, aka mimi namuona shaitani, Yadkhulu fi ghilali swafi, anaingia katika mipasuko pasuko ya swafu, kaannahu alkhadhafu, kana kwamba yeye ni kijijiwe vile, yani alghanamu sighar, akusudia hiyo hadhafu kwa kusudia kijimbuzi kidogo eh? Mwanaelewa vizuri eh? Asema yuko wapi? Wayamuru bisadi lfurji, na alikuwa Mtume akaamrisha kuzibwa mianya. Wayaqul, na Mwenyezi Mungu Mtume anasema waladhi nafsi biadi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu imepatikana kwa uweza wake, inni la ara shaitan, hakika mimi namuona shaitani, yadkhulu fi khilali safi, anaingia katika mianya au mipasuko mipasuko ya swafu, kaannahu alhadhafu, kana kwamba ni kijijiwe, lakini hadhafu kwa maana yani alghanamal sighar, anakusudia mbuzi au kondoo aliye mdogo mdogo vile akipenya penya vile, ndio sheitani apepea kwenye ile mipasuko pasuko yenu ya swala, mianya mianya ile eh. Tunaendelea. Wa alayka bilmuhafadhati ala fili salawati lkhamsi maa aljamaati walmudawamati ala dhalika. Wa alaika, najilazimishe, bilmuhafadhati, kudumu, ala fili salawati lkhamsi, juu ya kuzitenda swala tano, maal jamaa, pamoja na jamaa, walmudawamati ala dhalika, na kudumu juu ya hali hiyo eh? Wa alaika, jilazimishe, bilmuhafadhati, kudumu, ala fili salawati lkhamsi, juu ya kutenda swala tano, maal jamaa, pamoja na jamaa, walmudawamati ala dhalika, na kudumu juu ya hivyo eh? Fa ina salata aljamaa, akaswala ya jamaa, tafudhulu, inazidi au huzidi, ala salati lmunfaridi, juu ya swala ya mwenye kupeswali peke yake, bisabi wa 20 daraja, kwa daraja 27 eh? Fa ina salata aljamaati, akika swala ya jamaa, tafudhulu, inazidi inaongezeka, ala salati lmunfaridi, juu ya swala ya mwenye kuswali peke yake, bisabi wa 20 daraja, kwa daraja 27 eh? Kama kala fi hadithi sahih, kama fi hadithi sahih eh? Kama ilivyo katika hadithi sahihi. Wahadhari, ogopa, antada swalata fil jamaa, kuiacha swala katika jamaa. Wahadhari, ogopa, antada, kuiacha, swalata, swala, fil jamaa, katika jamaa, li ghairi udhuri, pasi na udhuri, au li udhurin fasid, au kwa udhuri lakini udhuri wenyewe ni fasidi, ni mbaya. Sawa. Wa mahma jita ila maudhui ljamaa fawajadtuha kad sulliyat, na wakati wowote, wa mahma, na popote, muda wowote, jita, utakaokuja, ila maudhui ljamaa, kusehemu inayoposwaliwa jamaa, fawajadtuha, ukaikuta jamaa, kad sulliyat, ishaswaliwa, au kaata, au likaa, fi baitika, nyumbani kwako, basi tabtaghi bidhalika salama, unataka kwa kubaki huko nyumbani kwako salama, fi dinika, usalama wa dini yako. Fitina zimezidi misikitini kama kipindi hiki. Fayambahi, yatakana, antaluma ilaika, umkusanye, umchukue mtu, man, yule ambaye, yusalli maka, utosali pamoja naye, hata kama ni mke wako, liyasula laka thawaba aljamaa, ili upate wewe zile thawabu za nini, za jamaa. Wataslam, na usalimike, minalwaid waltahdidi, usalimike minalwaidi, na makemeo, watahdidi, na matisho, alwarid, yaliyokuja, fi tarikiha, katika kuiacha jamaa eh? Mwanaelewa? Lakini wamahma jita ila maudhii ljamaa, na wakati wote utakapokuja ukaenda sehemu inayoswaliwa jamaa, fawajadtuha, ukaikuta jamaa, kadisuliat, ishaswaliwa, au kaata, au libaki nyumbani kwako, fi baitika, nyumbani kwako, tabtaghi bidhalika salamata fi dinika, unataka kwa kubakia huko nyumbani kusalimika na dini yako. Fayambahi, atakana ufanye hivi, antaluma alaika man, umkusanye yule ambaye yusalli maka, utwasali pamoja naye, liyasula laka, ili zikupatikanie wewe, thawaba aljamaa, thawabu aljamaa, yufaishe thawabu za jamaa. Wataslam, na usalimike, min alwaidi, na makemeo, watahdidi, na matisho, alwaridi, yaliyokuja, fi tarikiha, katika kuyacha jamaa. Mithla kaulihi alayhi salatu wasalam, mfano mithlu kaulihi, mfano wa kusema kwake Mtume alayhi salatu wasalam. Asemaje Mtume? Sawa, la yantahiyana akwamu, na wakome na wakome, la yantahiyana, na wakome na wakome, taukidi, akwamu, watu, Antarki aljamaa, wakome na kuacha jamaa. Au la uhrikana alaihim buyutahum, au nitakwenda kuzichoma nyumba zao. Mtume alisema hivyo siku moja. Wakaula alayhi salamu, man samia nidaa, mwenye kusikia adhana, farihan, hali ya kupwekeka, hana shughuli yote, hana maradhi yote, swahiha, ni mzima, falam yujibu, asiijibu, maana kujibu nidaa ni kule kwenda ukaswali, fala swalata lahu, hapana swala kwake. Man samia nida, mwenye kuisikia adhana, farihan, hali ya kunafasika, swahihan, mzima, falam yujibu, asiijibu adhana ile, fala swalata lahu, hapana swala kwake. Wa kaulu bin Abbas radhiallahu anhu, lakad raaituna, hakika tuliona sisi, wama takhallafu anha, na yule ambaye anakaa nyuma kuiacha jamaa, yani swalata aljamaa, tulimuona ila ni munafiku maaluma nifaq, isipokuwa ni mnafiki anayejulikana kwa unafiki. Wama takhallafu, lakad raaituna, tuliona sisi au niliona mimi na wenzangu, wama tahallafu anha, hakuna anayebaki nyuma kuachana swala jamaa, yani swalata aljamaa, illa munafiku, isipokuwa ni mtu mnafiki, maaluma nifaki, anayejulikana kwa unafiki, huyu si mtu mzuri. Walakad kana rajulu yuta bihi, na alikuwa mtu yuta bihi, analetwa kuifuata swalati aljamaa. Walakad kana rajul, na alikuwa mtu yuta bihi, aletwa kuifuata jamaa, ala ahdi rasulillah, zama za Mtume sallallahu alayhi wasallama, yuhada baina rajulaini, anakokotwa kati ya watu wawili. Yuhadi, anakokotwa baina rajulaini, kati ya watu wawili, mmoja akasimama huku mwingine huku, apelekwa msikitini hivi, umeelewa? Aumwa hata yukama fi swafi, mpaka anakwenda kusimamishwa katika safu. Wa idha kana hadha tashdidu kullih, yatakapokuwa haya yote ni kutiliwa mkazo, fi tarki aljamaa, fama dhannuka bihi, ni ipi dhana yako katika kuacha aljumaa, fi tarki aljumaa, katika kuacha aljumaa licha jamaa. Haya matishio ni makemeleo maelezo katika kuacha jamaa. Fama dhanuka, ni ipi dhana yako, bihi, kwa hilo, fi tarki aljumaa, katika kuiacha kabisa aljumaa, ile Ijumaa yenyewe, allati hiya fardhu aini, ambayo ni faradhi aini, ni faradhi ya lazima kwa kila Muislamu. Wakad kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man taraka thalatha jumaa, mwenye kuacha jumaa tatu, tahawunan, kwa kupuuza tu, tabaa Allahu ala kalbihi, anapiga muhuri Mwenyezi Mungu juu ya moyo wake. Wakad kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man taraka thalatha jumai, mwenye kuziacha jumaa tatu, tahawunan, kwa kupuuza tu, ana sababu yote, tabaa Allahu, anapiga muhuri Mwenyezi Mungu ala kalbi, juu ya moyo wake. Fa idha waka laka udhurun fi tarki jumaa, basi pindi ukikutukia wewe, faidha waka laka, pindi kukikutukia wewe, udhurun, udhuru ukakutukia, fi tarki jumaa, katika kuiacha jumaa, sawa, au jamaa, fakadiri, kadiria, anna fil mawdhi alladhi tukamu fihi, kwamba huko mahali labda kunakosimama Ijumaa, hapo msikitini Masjid Rishad, ambapo hutaki kwenda Ijumaa wewe au kwenye jamaa, kadiria labda kuna fihi rajulun, kuna mtu huko, sawa, yafuruku dananira, anagawa mapesa alal hadirin, kuwagaia waliokuwepo msikitini, utajisikiaje? Fa inna shatta, ndio utakapopata uchangamfu lihudhuri, kuhudhuria, waraghibta fihi, na ukapenda uhudhurie, basi faudhuruka khairu sahihi, tambua udhuru wako si sahihi. Si umeelewa? Utajipima mwenyewe ndani ya moyo, usituambie sisi, maana hutotuambia siri yako. Asema fakadiri, kadiria, anal maudhi alladhi tukamu fihi, kwamba kule mahala ambako usimamishwa Ijumaa au jamaa, kuna rajulun yafuruku, anagawa faraka, yafuruku, anagawa dananir, anagawa pesa, alalhadhirina, kuwagaia wenye kuhudhuria swala. Fa inna shatta lihudhur, utakapochangamka we moyo wako kuweza kuhudhuria, bora ngeenda na mimi, waraghibta fihi, ukapenda, fa udhuruka hairu sahihi, basi udhuru wako wa kutokwenda kuswali si sahihi. Wastahi min Allah, na muone haya Mwenyezi Mungu, An yakuna gharadhu dunya, kule kuwa makusudiwa ya dunia, aazu alaika, yameshinda ni matukufu kwako wewe, mima indahu, kuliko yaliyo mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wastahi min Allah, na muoni haya Mwenyezi Mungu, an yakuna aradhu dunya, kuwa melo vizuri makusudio ya dunia au bidhaa za dunia au vitu vya dunia, aazu alaika, ni vitukufu mno kwako, au vimeshinda kuvihitaji mno kwako, mima indahu, kuliko vilivyo mbele za Mwenyezi Mungu. Twende tusimame. Tusimame first tumaliza kesho basi inshallah. Inshallah jamani, Mwenyezi Mungu atuwafikishe kutenda kheri jamani, na kuacha maasi. Sawa? Inshallah, alhamdulillah rabbil alamin.